Sana ndugu waandishi wa habari wote pamoja na wadau wote ambao wameweza kujitokeza siku hii. Tunaomba radhi kidogo kwa kuchelewa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Kwa sababu tunajua yeye ndio ambaye anaweza, anaruhusu na kuwezesha kila kitu kiweze kutokea. Kwa hiyo tunashukuru kwake. Sifa na utukufu wote na shukrani zimwendee. Na lengo kuu la mkutano huu ama lengo la kuwaalika ndugu waandishi wa habari pamoja na wadau wote ni kuwafahamisha kuhusiana na uzinduzi wa albamu yangu mpya ambao unaenda kufanyika jijini DODOMA tarehe 27 Oktoba. Kwa hivyo hii ni fursa pekee ya kuwakaribisha wote wadau, ndugu waandishi wa habari pamoja na marafiki wote katika siku hii kubwa ambayo tunatarajia kuzindua album ya kwangu mpya ambayo itakuwa ni tarehe 27 Oktoba siku ya Ijumaa jijini DODOMA katika ukumbi wa Morena. Na jina la album pamoja na details zaidi kuhusiana na album na album cover tutavizindua pia leo hapa hapa. Kwa hivyo tunavyoendelea tutaenda kwenye hatua hiyo ya kuzindua jina la album na cover pia kuitoa kwa mara ya kwanza. Album hii ambayo tunakwenda kuireveal leo, jina lake na cover yake, ni album ambayo imeongozwa na ndugu Sharif almaarufu kama Darassa, kama ambavyo mnamfahamu, kama executive producer. Ndio maana tuko naye hapa leo, sababu ndio muongoza hii project ya album ambayo tuna cover yake tunaenda kuzindua leo na jina, na uzinduzi wa album yenyewe utafanyika jijini DODOMA kama nilivyosema, na utaambatana na burudani ya live music ambayo itaongozwa na mimi mwenyewe kwa kushirikiana na Darassa pamoja na surprise kubwa sana, lakini pia tutakuwa na vikundi vya asili kutokea DODOMA. Huu ambao unaenda kufanyika DODOMA tarehe 27 utakuwa ni mwanzo pia wa tour ambayo itakwenda kuzunguka Tanzania nzima ikiangazia maeneo mbalimbali kama utalii na vile vile pia kuonesha vitu special, vitu vya kipekee vinavyopatikana Tanzania, lakini bila kusahau burudani katika mikoa 15. Na baada ya kusema hayo, pia ni kiupekee kabisa ni washukuru wadau na wadhamini ambao tayari baada ya kuwapelekea wazo letu wakaonesha nia ya dhati ya kutusupport, ambao mpaka sasa ni Seta Wiko, kampuni ya Seta Wiko ambao ni watengenezaji wa wines kama hizi ambazo tunaziona, Presidential, Montresor, Monami, Ambassador pamoja na Chenin. Na vile vile pia AFM na A Digital tunawashukuru pia sana. EF Outdoor tunawashukuru pia sana sana kwa support kubwa ambao wametupa. EH Engineering, Just Dig It, Tony Rich Printing, Hotel Miramont na Verde View za DODOMA, Mai, Rona Products ambao wako hapa nimeona, lakini pia kuna Keino Bakery ambao wako DODOMA, kuna Ngasa TV pamoja na kampuni ya SGA Security. Lakini pia tunakaribisha marafiki na wadau wote, watoa huduma wote ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kushirikiana nasi katika uzinduzi huu wa album pamoja na tour ambayo tunakwenda kuzunguka mikoa 15. Baada ya kusema hayo, nikaribishe kama kuna swali ama kama kuna kitu chochote cha kuongeza kutoka kwenye timu yangu, nakaribisha, lakini zaidi pia nakaribisha maswali.
Hapa kwa sababu tunategemeana, nguvu yenu na nguvu yetu ndio inafanya tunafikia malengo yetu ya kila siku. So tunashukuru kwa muda wenu kuwekeza hapa. Hakuna kitu ambacho kinatosha kuwalipa, shukrani zinatosha zaidi kuliko chochote. Kwa hiyo mimi nitasema machache badala ya kidogo ambacho ndugu yangu amenishauri niseme.
Machache ambayo mimi naweza kuongea kuhusiana na Ben Pol, kwa sababu ndo lengo letu lilotuweka hapa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanaheshimu na kuthamini talent yake kwenye level hiyo, na wote tunajua kama waimbaji kama Ben Pol tunao wachache sana East Africa wenye uwezo mkubwa wa kuimba. So haijalishi pengine safari inaweza kuwa ndefu kwa kiasi gani au inaweza kuchelewa kiasi gani, lakini malengo ni lazima yafanikishwe na mipango ni lazima ifanywe, na tuko kwenye mipango kuendelea kufanikisha malengo ambayo tunayafanya kila siku au tumejiwekea kwenye maisha yetu. So moja kati ya vitu ambavyo vinakuja ni album ya Ben Pol kama ambavyo mengi ameongea yeye. Mimi nimekuwa part ya kuhakikisha vitu vinakuwa ambavyo tunataka, ambavyo tuna plans, kwa sababu najua natambua uwezo wake wa Ben Pol. So tumejikita kwenye kutengeneza album yake ambayo nafikiri details nyingi tutazitoa. Album ina nyimbo mpaka sasa, nyimbo ambazo tumezi count, tuna nyimbo nyingi ambazo hatuwezi kuweka zote kwenye album. So tumeselect nyimbo zinaweza kuwa 8 mpaka 9 ambazo zitatoka, na humo ndani utamsikia Ben Pol ambaye unamfahamu na ambaye haumfahamu kwenye uwezo wake na talent yake, kwa sababu hana mpaka, hana limitation kwenye talent yake. Ni artist ambaye anaweza kufanya chochote. Tumeshirikiana na maproducer ambao amewahi kufanya nao kazi zamani na ambao hajawahi kufanya nao kazi zamani. So tunaamini mwendelezo wa safari yetu, tunaamini mwendelezo wa dream yake, dream zetu ni kubwa zaidi na zaidi, na kazi zitakazotoka zita prove hiyo point, album ita prove hiyo point. Kwa hiyo mimi ni msemaji wa machache sana, kwa sababu part yangu iko jikoni sana. Mimi niko sana studio kwenye kuhakikisha beat ziko sawa, lyrics ziko sawa, Ben ana perform vizuri ambavyo inatakiwa kwa watu wake. So sina mengi sana ya kusema zaidi ya mimi niko jikoni sana. Mimi mwenyewe tu inanipa room ya kuonyesha kipaji changu kingine. Mimi nina kipaji zaidi ya kimoja. Mimi ni mtunzi wa nyimbo, pia naweza kusikia beat kwenye kichwa changu, naweza na uwezo wa kumsikia Ben kwenye engo ambayo pengine yeye hajajisikia, na uwezo wake wa kuperform. Nikamwambia mzee, mimi naamini kuna hichi kitu kinaweza kufanyika, kuna hii idea inaweza kufanyika, kuna hii type ya muziki unaweza kutengenezwa, kuna hii kitu, yani na kitu zaidi ya kimoja ambacho pengine watu wengi wanakifahamu kama performer maybe au ni artist record ambaye ana record studio. Kwa hiyo ni nafasi ya mimi kutengeneza kitu kingine. Mimi na Ben ni familia, ni familia ambayo tuko kwenye hii line kwa miaka mingi sana. Toka Sikati Tamaa mpaka leo, urafiki wetu umegeuka kuwa undugu wa damu kabisa. Tunashirikiana kwenye mambo mengi mengi muhimu. Hata lengo la kutuweka sisi pamoja ni kwa sababu tumeishi kifamilia sana. Ndio maana hata vitu havikuwa nani anamtafuta nani, nani yuko wapi, nani hayuko wapi. No, vinatokea kwa sababu tuko kwenye cycle ya kifamilia. I don't know iwe surprise au kwa sababu tunaongelea leo kuhusiana na album. So mimi na Ben tuna nyimbo zaidi ya moja. Pengine sio zote zitakuwa kwenye hiyo album, lakini mimi na Ben Pol tumerekodi nyimbo zaidi ya moja. Tumerekodi nyimbo nyingi sana ambazo kwa kuhakikisha wasanii wengine pia wanapata nafasi kuwekwa kwenye album yake. Sio zote tutaziweka kwenye album hii ya kwanza. Nyingine zitakuja kwenye album yangu, nyingine zitakuja kwenye album yake nyingine. Lakini tumerekodi nyimbo zaidi ya moja, na kwenye album pia itakuwepo nyimbo nyingine ukiachilia tu show off. Hapo kucompete nyimbo na nyimbo, unajua hata ukiweka wasanii wako watano hapo wakutajia nyimbo zao, nyimbo ambayo kila mtu anakuaga na nyimbo inamuintroduce kwenye market. Tupac anayo Dear Mama, lakini alitoa nyimbo nyingi nyingine, lakini nyimbo ambazo zilimpeleka kufanya worldwide, kila mtu akaamka asubuhi anasema hizi ziko na zinafahamika. Kwa hata sisi ile ilikuwa ni safari yetu ya mimi kusema ba okay, nimekuwa nikigonga sana kwenye milango, sasa navunja milango yenyewe. So ile ni breakout ya sisi kutoka tulikotoka kwenda kwenye market. Haijalishi tunatengeneza mziki wa kucompete na mziki. Tunaendelea kwenye career yetu, tunaendelea kwenye dream zetu. Baada ya mziki zimekuja nyimbo nyingi sana kama I Like It, zimekuja nyimbo nyingi sana kama Loyalty, sijui Nobody, nini. Hazicompete na mziki lakini ni nyimbo kubwa. So sirudi nilikotoka na kwenda mbele. Hata Ben ana nyimbo nyingi sana ukiacha breakout yake mpaka sasa hivi safari yake inaendelea. Kwa hata tukiwa studio sisi hatufikirii kucompete na nyimbo yoyote. Tuna deliver feelings zetu ambazo zinakuja kwenye huo wakati. Speaking of mziki kutoka kwa my brother pale, mziki unasema Wacha maneno, weka mziki. So sisi mitaa tunaotoka, mafunzo, malezi tuliolelewa, hatujalelewa sana kwenye kuongea. Mimi ni type ya wale watu ukishaongea sana mimi nainuka nakos, unakaa chini na kaa chini.
Okay. Lakini Ben vipi kucheza naye kwenye ile collab unamzungumzia ambao umefanya naye Nobody?
Nobody. Ben.
BN.
Actually ni wimbo ambao nilikuwa nimeshauandaa. Kama navyosema mimi ni mwandishi, vitu vingi huwa naviandaa. So niliandaa verse na part za kwenye chorus kabisa. Kwa by the time BN anasikiza ile nyimbo ilikuwa tayari iko interest na beat nzuri na almost chorus imeisha, akaongeza baadhi ya sehemu ambazo zikawa interest zaidi, ndo tukapata ile collaboration. Na nashukuru Mungu na support ambayo niliipata ilikuwa fresh sana.
Ngoma ngapi kwenye album ya Ben Pol unaziona zinaenda kuwa kubwa zaidi ya muziki pamoja na Nobody ama nyingineyo?
Like I say, safari haziwezi kufanana, nyimbo haziwezi kufanana. Nachokiona ni Ben, siangalii wimbo. Wimbo mmoja hujua hauwezi kuwa mkubwa kuliko Ben. Mimi namwangalia Ben mwenyewe, talent yake na ukubwa wake ni mkubwa kuliko hizo nyimbo zote ambazo tumezitaja. Kwa hiyo naamini kwenye safari yake ya leo, kesho na kesho kutwa, vitu vingi vikubwa viko ndani ya miili yetu, viko ndani ya feelings zetu, viko ndani ya mikono yetu. Hata hiyo album inaweza kusurprise. Nobody knows kuhusiana na mziki, nobody knows kuhusiana na too much. Hamna mtu alikuwa anajua vitu gani vinaenda kutokea. Hayo ni matokeo ambayo tumeyapata baada ya kutoa. Kwa hiyo tunavyotoa ndo tunapata nafasi ya kujifunza na tunaiona kesho yetu. So mimi naiamini album ya Flamingo ya Ben, ambayo na ukiacha album namwamini sana Ben Pol na talent yake, anaweza kufanya chochote.
Okay. Kabla tujamrudisha Ben kuja kutujibia mengi ya albamu yake, naomba tumalizane.
Yes. Sawa.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao tulisikia kuna kipindi ulipiga show nyingi mpaka ukawa unazikataa na nyingine zilikuwa zisipofika kwenye kiwango fulani cha fedha ulikuwa uzichukui. Lakini pia tukasikia hivyo hivyo story kwamba wewe ni msanii ambaye ukafika mahali ukawa unazichungulia hadi zile show za zile bei ambazo ulikuwa unazikataa. Ukweli wa huo ulikaje? Ni kweli ulifika kipindi ukawa unakataa show kabisa na ikafika kipindi pia tena ukawa unazimulika show wewe mwenyewe unasema fresh, walete hela tukafanye kazi,
Sijawahi kufanya hivyo mzee wangu. Sijawahi kufanya hivyo. Kukataa shows ni kwa sababu mimi napokuwa nategemea kila kitu kikue. So promoter ambaye yeye hawezi kukua akaniletea story ambayo mimi nilikuwa nayo mwaka 2015 14 haiwezi kufanya kazi kwangu. Kwa vitu ambavyo nimewahi kuvikataa sijawahi kuvirudisha. Na tangu nimeacha shows ambazo sikufanya au plan shows, nimekuja kurudi nimeanza kufanya na tour yangu mwenyewe, na sasa hivi nafanya nashirikiana na watu wengine ambao wananihitaji pia. Lakini msimamo wangu na msingi wangu kwenye show hauwezi kubadilika.
ambapo ni mahela mengi.
Of course tunafanya kazi ya hela nyingi mzee wangu. Kwa nini tulipe kidogo? Kwa nini tujitume tuwe na majuto kesho kutwa? So ni bora kukaa ndani kuliko kutoka alafu nikaa na story ya kuhadisia majuto. Sina hiyo story. Sina huo mpango kwenye meza yangu.
Okay, na kuhusu tour imesimama ama inapisha hizi show nyingine itaendelea ama vipi?
Of course tuna watu tulioshirikiana nao sasa hivi nao wana program zao, kwa tunawasupport wao pia. Na mimi ningeomba tu focus sana kwa Ben Pol leo kwa sababu hii ni shughuli ya Ben. Mimi ni mwalikwa kama nyinyi, kwa tukiipa nafasi kubwa Ben Pol tunakuwa tumeipa nafasi album ambayo imetuweka hapa.